Siku ambayo utakuja kugundua na kuamini mwenye jukumu la ustawi wako ni wewe mwenyewe, yani you are the only one who is responsible for your own welfare. You are the only one, yani hakuna mwingine mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba ustawi wako wewe katika nyanja mbalimbali unakuwa sawa. Mwenye jukumu la ustawi wako katika afya ni wewe mwenyewe. Mwenye jukumu la ustawi wako katika fedha ni wewe mwenyewe. Mwenye jukumu la ustawi wako katika nyanja zote zile, iwe ni mafanikio katika biashara, iwe ni mafanikio katika kifedha, iwe ni mafanikio katika afya yako, ni wewe mwenyewe. Hiyo siku utakakuja kugundua na kuamini na kuelewa vizuri hilo jambo, itabadilisha mtazamo wako katika vitu vingi sana. Tumekuwa tukiwa na sababu nyingi sana ambazo zinatuzuia kufanya baadhi ya mambo ambayo yanatupeleka kwenye maisha bora, iwe ni kifedha, iwe ni kiafya na kadhalika na kadhalika. Unakuta mtu anakwambia bana, mimi mshahara wangu ni mdogo sana, haunitoshi kusave wala kuwekeza, niko bize sana kiasi kwamba siwezi kupata muda wa kufanya labda mazoezi. Lakini siku utakayokuja kujua na kugundua na kuamini na kuelewa vizuri kwamba mtu pekee ambaye anatakiwa ashughulikie hilo jambo ni wewe mwenyewe, ndo siku hiyo utakayoweza kujua kwamba ndani ya ule mshahara wako mdogo unaweza ukapata percentage ya kuwekeza na kuweza kutunza katika muda ule ule ambao you are too busy as you are claiming to be, utapata nafasi ya kupata hata nusu saa ya kufanya mazoezi na kuweza kudili na vitu vinavyohusiana na afya yako ndani ya muda ule ule mdogo ambao uko nao, kutafuta side hustle nyingine ili kuweza kujiongezea kipato, kwa sababu hiyo siku utakuwa umegundua kwamba hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kukuokoa kwenye jambo lolote lile, iwe kwenye jambo la kifedha, nobody's coming to save you. Hakuna mtu anakuja kukuokoa. It's your own responsibility kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe ndio unatengeneza mazingira ya kuwa na sustainable financial freedom. Eh? Wewe mwenyewe ndio mwenye jukumu pekee, hakuna mtu ambaye atakuja kukuokoa juu ya hilo. Kwa hiyo siku ambayo utakuja kugundua kwamba wewe ndio pekee uko responsible na mambo yako na maisha yako na ustawi wako, basi hiyo siku itabadilisha mitazamo yako mingi sana, na utaacha kuleta visingizio mbalimbali kuhusu mambo ambayo yanaweza kukupelekea ni mafanikio yako ya kiafya na kifedha na kadhalika.